Aikomba Simba shilingi milioni 300. Imefahamika kuwa kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula amekubali kuongeza mkataba mwingine mrefu wa miaka 3 kwa dau la shilingi milioni 300. Simba wamefanikiwa kuipata saini ya Manula baada ya kuwepo vita kubwa kati yao na Azam FC iliyokuwa inatajwa kutaka kumrejesha kipa huyo mwenye kiwango bora hivi sasa. Simba hivi sasa ipo kambini kwenye jiji la Ismailia ya Misri ikiendelea kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao, huku kipa huyo akiwa katika kambi ya Stars inayojiandaa na Chani. Taarifa ambazo imezipata Champion Ijumaa ni kuwa kipa huyo awali aligomea kusaini mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya shilingi milioni 100 ambazo alizikataa kabla ya kurejea upya katika mazungumzo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kipa huyo alikubali kusaini mkataba wa miaka 3 wenye thamani hiyo ya shilingi milioni 300 ambazo kila msimu atachukua milioni 100 kwa kipindi hicho chote. Aliongeza kuwa kipa huyo atajiunga na kambi ya timu hiyo walioko Misri mara baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa. Na nukuu, hadi Manula anakubali kusaini mkataba wa miaka 3 ulikuwepo mvutano mkubwa kati yake na viongozi wa Simba, na kikubwa walivutana katika dau la usajili ambalo yeye alikuwa akilitaka la shilingi milioni 300 kwa misimu miwili kabla ya baadaye kukubali kusaini kwa miaka 3. Manula aligomea dau la usajili ambalo kwake lilikuwa dogo sawa la lile alilosaini mkataba huo uliomalizika ambalo ni shilingi milioni 100, alisema mtoa taarifa huyo. Mwenyekiti wa timu hiyo Murtaza Mangungu hivi karibuni aligomea kuzungumzia dau la usajili la wachezaji wao huku akidai ni siri kati ya mchezaji na uongozi. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.